Na pia vile vile hadithi inaonyesha kwamba ahlul kitabi wa zama za leo, ahlul kitabi wa zama za leo, yani kabla, ukiacha wale walikuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahlul kitabi wote walio katika zama hizi kuanzia baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakati huu, laisu min ahli tauhid, si katika watu wa tauhid. Kwa hiyo kama si katika watu wa tauhid, muamala wao ni muamala wa makufar, ila katika yale ambayo yameainishwa kwamba hayo wamehusishwa ahlul kitab. Ahlul kitab ikithibiti kwamba huyu ni katika ahlul kitab, kuna masala ya jawaz aklu dhabaihihim, masala ya jawazu nikahu nisaihim, jawazu nikahi nisaihim, ni mambo ambayo yamekuja katika sheria ya Kiislamu kujuzishwa, lakini itabaki vile vile kwamba wao ni katika, si katika Waislamu. Kwa hiyo msingi wa alwala utabaki pale pale, hawatapendwa. Kama anavyosema mmoja katika masufi wakubwa wa zama hizi Al-Jufri, asema ana la akrahu al-yahud, mimi siwachukii mayahudi, bali mimi nachukia ihtilalahum bil masjid al-aqsa, nachukia kule kuivamia kwao na kuikalia kwao Masjid al-Aqsa basi, lakini siwachukii mayahudi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim wa yaquluna nakhsha an tusibana da'ira fa'asa Allahu an ya'tiya bil fathi أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا هؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Alafu kuja ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzuwan wa la'iba min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya wattaqullaha in kuntum mu'minin. Kwa hiyo mtu akisema kwamba ana la akrahu alyahud, yukhalifu hadhihi an-nusus kullaha, anazikhalifu nusus zote hizi, aya zote zilizokuja. Kaifa la takrahu alyahud? Utasemaje mimi siwachukii mayahudi? Qur'ani yakwambia wachukie wao na wapende waumini, lakini kwa sababu wamesimama katika msingi legelege wa tasawuf, hauko madhubuti msingi, kwa hiyo wajenge alwala walbara. Kwa hiyo pia ile dawa ya wahdatul adyan inayofanywa na baadhi ya watu katika mustawa alalam, wawe ni madakatira au kadha, si dawa ya sawa sawa. Kuna watu wanalingania katika umoja wa dini, muungano wa dini, dini zote zatoka mbinguni hizi, na hii ni katika msingi mkubwa wa nifaq wa hifdh ahli tughyan. Kwa hiyo pia tunajifunza kwamba katika masala ya dini na ufikishaji wa ilmu kuna mambo ya tadarruj, kidogo kidogo, kupanda ngazi baada ya ngazi katika mambo ya ilmu. Usiwaletee watu mambo kwa ujumla. Katika ahkamu za kisheria kuna hili, kisha hili, kisha hili. Waanza kufundisha watu huko mambo ya nikah na mambo ya visa na kadha, tahara yao haijui. Mtu amepewa msikiti, pengine msikitini yuko ni shekhe, akaa miaka nenda miaka rudi, watu wake hawajui kuswali, swala zao za ovyo ovyo. Yeye akikaa ni habari, ni visa tu, ataletewa na mavideo hapo, achukuliwa azungumza visa na baadhi ya fadhail a'mal. Wafundishe watu dini, wajue tahara, wale wanaokuja kuswali wajue tahara yao ikoje, na patiliza hilo. Wafundishe watu swala yao ikoje, wafundishe watu tauhid. Watu hawajui. Kwa hiyo tadaruji katika mambo ya kiilmu na taasili katika jambo hili ni jambo muhimu sana.